Shalom, shalom mwana wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninamshukuru Mungu kuwa nawe kwenye huduma hii na kipindi hiki ambacho ni cha baraka na kinakujia kupitia neno la Mungu na huduma ya maombi na maombezi. Nikukaribishe sana kwa ajili ya ujumbe ambao Bwana ameachilia katika siku ya leo, ili nipate kusema nawe mtumishi wa Mungu na mwana wa Mungu ambaye umekuwa ukiendelea kushiriki kwa uaminifu kabisa na kwa ukamilifu vipindi hivi vya baraka na huduma hizi za neno la Mungu na maombi. Ujumbe ambao Bwana ameachilia katika siku hii ya leo tuweze kushiriki pamoja na Mungu aweze kusema na wewe ni kwa habari ya umuhimu wa kutengeneza njia zako katika Yesu Kristo ili Mungu awe baraka kwenye maisha yako. Neno hili tunalipata kutoka kwa Yesu Kristo mwenyewe katika Injili ya Yohana sura ile ya 14 mstari wa 6. Yesu Kristo anasema akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa nini injili hii inasema Yesu anajitambulisha kwetu, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima? Tafsiri yake au maana sahihi ni kwamba ziko njia nyingi kwenye maisha ya mwanadamu ili mwanadamu aweze kufanikiwa kiroho na kimwili, katika maisha ya baraka na hata maisha ya laana pia. Yesu Kristo anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba ila ni kwa njia ya mimi. Leo hii ninatamani kuachilia nguvu iliyoko ndani ya Yesu Kristo. Mambo makuu matatu Bwana anasema. La kwanza ni njia ya kweli, ya pili na uzima. Lakini la tatu, mtu hawezi kufika pasipo kupitia kwenye hiyo njia. Tukiangalia katika kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari ule wa pili, Biblia inasema njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Njia zote ni safi machoni pako mtu mwenyewe. Unapoangalia unaona ni sawa unavyoenenda, na kwa sababu kuna mambo unaona hayana madhara, unaona ni sawa, hata kama hauna muda wa maombi, hauna muda wa kumuuliza Mungu, hauna muda wa kumtafakari Mungu, ni sawa. Lakini Biblia inasema mwisho wa hayo yote ni upotevu, na Mungu anasema huzipima roho za watu. Uangalia moyo wako ni kiwango gani, ni kwa namna gani, kwa sababu ukirejea mstari wa kwanza Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Na katika eneo hili ambalo Mungu anazungumza nasi au anazungumza nawe mpendwa msikilizaji na mtazamaji, na wewe mtumishi wa Mungu ambaye unashiriki huduma hii sasa hivi ninapozungumza nawe na kuomba mahali hapa, kuna mambo makuu matatu Mungu anazungumza. La kwanza, jambo la kwanza ambalo anazungumza umuhimu wa maneno ya kinywa chako katika kuelekea mafanikio kwenye njia zako. Lakini la pili, umuhimu wa njia gani unatumia kufikia kwenye yale mambo ambayo unatamani yatokee au yatendeke kwenye maisha yako. Na jambo la tatu, Biblia inasema ni kazi, kufanya kazi. Yani kama hatuna kazi tunazozifanya sio rahisi. Tunapozungumza leo kwa habari ya mafanikio, watu wengi hata tunapozungumza kwa habari ya maombi wanatamani kufanyiwa maombi, miujiza itokee, lakini wengi hawafanyi kazi. Sasa lakini unapoombea mtu na akabarikiwa, kuna kitu ambacho watu leo, kuna mkanganyiko mkubwa sana wa kiimani. Anajiuliza kwa nini watu waombewe wapate magari, watu waombewe wapate majumba, watu waombewe waolewe, waoe, wafanye mambo kadha wa kadha. Nini kinachotokea? Kumbuka Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Lakini pia hiyo imani ni mojawapo ya njia. Sasa umeamini katika kitu gani? Katika maisha yako kuna njia inaonekana iko safi. Unapotazama unaona iko safi, lakini zipo njia ambazo shetani pia ameinua kwenye maisha yako ili kuleta uharibifu. Kuna njia ambazo adui huzipotosha katika kuelekea yale mambo ambayo unatazamia yatendeke kwenye maisha yako. Sasa Kristo anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, na wewe mwana wa Mungu ambaye unashiriki nami huduma hii sasa hivi, ninatamani niseme kwenye maisha yako ni muhimu sana unapotamani kuona baraka za Mungu zinatokea, unapotamani kuona mafanikio yanatokea, unapotamani kuona Mungu anabariki kazi za mikono yako, anabariki utumishi wako, anabariki familia yako, anabariki uzao wako, anabariki nyumba yako, ni lazima ujue kuna umuhimu sana wa kutengeneza njia zako katika Yesu Kristo. Leo ziko njia, wapo watu wametengeneza njia zao kupitia waganga, wamepotoka kwenye njia zao. Biblia inasema hizo njia inawezekana zina mafanikio, lakini ni ya muda mfupi. Ukiangalia katika hii Mithali anasema lakini mwisho wake ni njia za mauti. Yesu anasema mimi ni njia, kweli na uzima, lakini hizi njia tulizonazo sisi mwisho wake ni mauti. Sasa swali la muhimu la kujiuliza katika majira haya ni njia gani iliyopo kwenye maisha yako? Lakini je, maisha yako unapita katika njia ya namna gani?
Ni nani kiongozi wa safari ya maisha yako? Katika maono ulio nayo, ni kitu gani ambacho kinakupa dira ya kule unakoelekea, mwongozo wa kule unakoelekea? Tamani leo Bwana Yesu aguse maisha yako. Tamani leo Bwana Yesu abariki njia zako. Mzaburisti Daudi anazungumza habari muhimu sana katika kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 105. Anasema, Bwana, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zako. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza, Biblia inazungumza kwa habari ya neno. Neno ni Yesu Kristo mwenyewe. Unapokuja 14:6, Yesu anajipambanua kwamba yeye ni njia. Unapokuja kwa mtumishi wa Mungu Daudi, anasema neno lako, maana yake Kristo ndani yangu ni taa inayomulika. Kuna giza ambalo linapoteza watu, kuna giza ambalo linasababisha mauti kwenye maisha ya watu, lakini pasipokuwa na Kristo maana yake utaangamia, maana yake utapotea njiani, maana yake utakufa, kwa sababu hiyo njia mwisho wake ni maangamivu. Hiyo njia mwisho wake ni kuanguka. Na iko mifano hai. Kuna mambo mangapi leo umetenda au yametendeka kwenye maisha yako, na mwisho wa siku kuna unaenda unakwama njiani, unaenda mambo yanaharibika. Na kuombea katika njia zako, jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya hilo jina upewe nuru kwenye maisha yako, ikakuongoze. Hata kama adui anainua vitu ambavyo vyenye kukwamisha njia zako, Mungu akufungulie milango ya neema. Kuna mambo mengi ungetamani yatokee, ungetamani yatendeke, ungetamani yafanyike wakati mwingine kwa wepesi, na umejaribu kwa juhudi yako binafsi, imefika mahali umekwama. Leo hii nataka nikwambie, kwa Yesu Kristo ukiamini yote yanawezekana, na ndani yake kuna uzima, kwa sababu yeye amesema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Unapotamani kumuona Mungu akibariki, Mungu akikuongoza, Mungu akiwa pamoja nawe, ni lazima uhakikishe Yesu Kristo anaanza kutembea na wewe kwenye maisha yako, au unaanza kutembea na Yesu Kristo. Na ndio sababu Daudi anasema, neno lako Bwana ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Maanake itakuongoza. Rejea katika kitabu cha nabii Isaya sura ile ya 9 mstari wa 2, anasema watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Maanake wale watu waliokuwa wanakwenda kwenye giza walikuwa wanapotea, lakini Yesu Kristo alipoonekana, yeye amekuwa nuru kwenye maisha ya watu. Mungu akubariki sana. Mungu achilie hiyo neema juu yako. Mungu achilie mkono wake wa neema ukusaidie. Tufunike macho, au unaweza kuungana nami pale mahali ulipo, omba pamoja nami sasa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya neema ambayo umeachilia na kibali ambacho Mungu umeachilia ndani yetu. Tunakushukuru kwa sababu Bwana umesema wewe ndiwe njia, kweli na uzima. Yako maeneo ambayo tunatamani kuona tukitimiliza katika utimilifu wake na kufanikiwa katika maono tulio nayo, lakini ziko njia ziletazo mauti, ziko njia zielekeazo upotevuni, ziko njia zinazoelekea katika mashimo na giza nene. Tunahitaji Bwana utuongoze katika njia yako ya kweli na uzima. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunaziharibu kila kazi za yule mwovu ibilisi shetani na kila mamlaka zote za yule mwovu na mawakala wake na kila namna yoyote ya uadui ambao ni kinyume na madhabahu yako Yesu Kristo. Kama mtumishi wako Daudi alivyosema, neno lako Bwana ni taa ya miguu yetu na mwangaza wa njia. Hiyo nuru na hiyo taa ikaangazie njia zetu, ikaangazie njia za mtumishi wako na mtoto wako ambaye Mungu kwa neema kabisa, kwa moyo wa imani ameachilia moyo wake mbele zako Mungu, ili Bwana utawale njia zake, uonekane ndani yake, utawale kwa ile familia, uonekane kwa maisha yake, na uwezo wa nguvu zako utembee pamoja naye. Nami naachilia kibali chako, naachilia nguvu zako, naachilia uwezo wako kama mtumishi wako ambaye Bwana umenipaka mafuta na Roho wako Bwana yu ndani yangu. Naachilia hiyo neema na hilo neno likatimilizwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Neema na kibali cha Mungu viwe pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Amen.